Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema.
Asanteni tena na washukuru kwa yote, mmejitolea kabisa. Kuandamana na msalaba ni kujitolea. Katika mafundisho ya jioni ya leo niko na pointi 6, ni masomo kuhusu msalaba. Pointi 6, na msichoke, najua wengine mmeanza hii kazi mapema na inaweza kuwa changamoto kumsikiliza mtu jioni baada ya shughuli za mchana mzima. Niwie radhi, ni masomo ambayo yanatufaa sisi sote. Siri ya msalaba mtakatifu ndiyo mada, siri ya msalaba. Ndugu wapendwa katika Kristo, leo tunatafakari juu ya msalaba mtakatifu, alama kuu ya wokovu wetu na kiti cha ushindi wa Kristo. Katika kanisa Katoliki, Wakristo wapendwa, tunaheshimu msalaba, tunauheshimu sana, si kama kipande cha mbao, hapana, bali kama ishara hai ya upendo wa Mungu. Ni upendo wa Mungu, na tutaeleza upendo wa Mungu uliofika kilele chake katika mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristo. Pointi ya kwanza, msalaba ni alama ya upendo. Nataka nigusie hapo kwanza, ni alama ya upendo usio na kifani. Upendo usio na kifani. Nikisema hayo mtanielewa. Usio na kifani. Yesu mwenyewe alisema nini? Alisema hivi, hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu. Nakumbuka hiyo alivyosema katika Yohane 15 aya 13. Hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu. Upi? Wa mtu kutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Kutoa uhai kwa ajili ya rafiki. Hakuna upendo unaopita huu. Katika msalaba tunauona upendo huu ukidhihirika kikamilifu. Kristo alikubali kufa ili sisi, wewe na mimi, tupate kuishi. Msalaba unatufundisha kwamba Mungu anatupenda hadi mwisho. Juzi nilisikia hadithi fulani ya mfalme. Kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa anaishi kwa ikulu na familia yake na walinzi wake. Kama tunavyoelewa, kama rais anaishi ikulu, anaishi pengine na familia na walinzi wako pale. Siku moja akapata ripoti ya kuwa kuna mtu anaiba hela. Kuna mtu anaiba hela kutoka kwa mkoba wa ikulu. Akawaambia wale walinzi wake, mpeleleze, pelelezeni, mpeleleze ni nani anayechukua hela. Walipopeleleza, baada ya muda wakakuja wakagundua ya kuwa aliyekuwa anaiba hela alikuwa binti wa mfalme mwenyewe, binti yake anaiba hela, haijulikani alikuwa anazipeleka wapi. Binti wa mfalme.
Mbona uibe hela? Na ukikamatwa ukiiba, kulikuwa na adhabu kali. Ilikuwa adhabu kali sana. Anayeshikwa akiiba alikuwa analazwa chini, anapigwa viboko 40, na hakuna mtu aliyeweza kupona baada ya kupigwa viboko 40 kwa mgongo. Sasa wakamwambia, ni binti yako, je, utamwadhibu? Na hivi viboko 40 inamaanisha ni kifo. Akasema adhabu ni kwa kila mtu, anayekosa aadhibiwe. Ameshikwa basi amefanya makosa kama mtu yeyote katika ufalme, aadhibiwe. Haya, binti akaletwa, akalazwa chini, wakararua nguo yake mgongoni, ndiyo kiboko kiingie kabisa. Alipopigwa mara moja, mbili, tatu, yule mfalme akasema, ngoja mniadhibu mimi. Ye mwenyewe binti amelala pale kwa tumbo, akasema mimi talala juu yake, rarua shati, nitapokea hivyo viboko vingine. Mfalme akapigwa viboko mpaka 40, hakupona. Tunaambiwa huo ni upendo, alikufa kwa ajili ya binti yake. Sasa sijui kama sisi tushawahi jitolea kuchukua adhabu ya mwingine hadi mpaka kifo au kuumia au kupoteza. Yesu alipokufa msalabani ilikuwa ni hivyo. Mfalme wa wafalme, yeye mwenyewe alichukua adhabu kwa niaba yetu sisi wenyewe. Hakuna upendo mwingine kama huu, kuadhibiwa kwa ajili ya wengine na kupoteza hata maisha. Ni upendo mkubwa, na tunaona kwa wazazi, tunaona kwa marafiki wengine, zaidi wazazi wanawapenda watoto wao kiasi ya kuwa afadhali ajinyime yeye, lakini mtoto apate, mtoto aende shule, mtoto avae, mtoto ale. Huo ni upendo, na ndio upendo huo wa Yesu kufa msalabani. Mungu anatupenda hadi mwisho, na yeye Yesu kufa msalabani alitupenda hadi mwisho, na anatupenda hata sasa na mpaka mwisho wetu. Msalaba pia unatufundisha kwamba upendo halisi unajitoa, unajitoa wenyewe, Unajitoa, sio kulazimisha, unajitoa mwenyewe, haulazimishwi na yeyote, inakuja tu yenyewe. Na wapenda wengine bila kuamriwa, bila kulazimishwa. Upendo halisi huo unajitoa. Vile vile tunakumbuka na kufundishwa kuwa mateso ya mtu hayapotei bila sababu yakitolewa kwa Mungu, hayapotei. Tukitoa upendo na tukitoa kwa Mungu, huo upendo haupotei hata kidogo. Ni vile unaweza mtendea mtu wema, na saa zingine ukitenda mema unadhani huo wema unasahaulika. Mara nyingi hausahauliki, na Mungu ana njia yake yeye mwenyewe kukulipa wewe. Unamtendea mtu mema leo, na kupitia maajabu yake Mwenyezi Mungu mwenyewe hayo mema yatakurudia wewe. Saa zingine hatuelewi, mema hayapotei, upendo haupotei. Pointi ya pili, wa Kristo wapendwa, Msalaba ni ushindi. Ni ushindi, sio kushindwa. Hata kidogo, sio kushindwa. Ilikuwa kifo cha aibu. Ulikuwa ni mpango wake Mwenyezi Mungu, lakini hakushindwa. Huo ulikuwa ni ushindi kamili. Watu walioishi nyakati hizo Yesu alisulubiwa, wakiamka leo watuone sisi Wakristo tunaabudu msalaba, watatushangaza. Walikuwa ni watu wahuni zaidi, ndio walikuwa wanasulubiwa na wanakufa msalabani. Mtu amke aliyekuwa Israeli mwaka 2000 iliyopita amke aone ati tunaabudu mtu ambaye aliuliwa, alikufa msalabani, atatushangaa. Wakati huo ilikuwa ni kifo cha aibu, lakini sisi tunajua ni ushindi, sio kushindwa, ni ushindi. Ingawa machoni pa wanadamu msalaba unaonekana ni ishara ya kushindwa, kwa imani tunajua ni nguvu ya Mungu, ni nguvu yake Mwenyezi Mungu. Alitumia tu hiyo mbinu kutukomboa sisi, ni nguvu yake. Na Mtume Paulo anasema hivi, kwa wale ambao tunapenda kusoma Biblia, kama utakumbuka Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 18. Hiyo unaweza kumbuka, sura ya kwanza mstari wa 18 tunasoma, kwa wale wanaookolewa msalaba ni nguvu ya Mungu. Ni nguvu ya Mungu. Huo msalaba ni nguvu. Ukumbuke, sio kushinda mauti. Na tunajua kama vile tunavyosema katika misa za wafu, kifo sio mwisho. Kifo sio mwisho kwa sababu alishinda mauti. Ye mwenyewe alikuwa wa kwanza kufufuka, na sisi pia tutaona uhai hata tukifa. Ni mwili tu, utakufa, utarudi kwa udongo, lakini katika mambo ya kiroho tutamwona Mungu, sababu alishinda dhambi kwanza, tunaweza ondolewa dhambi zetu, na pili alishinda mauti, tutaishi milele. Na alishinda pia nguvu za giza. Na tukiongea habari ya nguvu za giza, tunafahamu habari ya nguvu za giza. Kuna mambo mengi ambayo yanatokea usiku au katika giza au kwa kujificha. Hizo nguvu Yesu mwenyewe alishinda. Alimshinda yule adui wetu ambaye anafanya mambo yake kwa giza, pengine ni usiku. Alishinda hayo, na tuna sababu ya kumshukuru Mungu. Hakuna giza katika maisha ya Mkristo ambalo linaweza kushinda nguvu za msalaba. Hakuna. Niendelee. Namba 3, msalaba ni kioo cha kunyenyekea na utii. Kunyenyekea. Msalaba ni kioo. Kristo alijinyenyekeza hadi mauti. Tunasoma hayo, hadi mauti, tena mauti ya msalaba, kama tunavyosoma katika Wafilipi 2 mstari wa 8. Kwa hivyo tunajifunza nini? Tunajifunza kutii ni mapenzi ya Mungu hata pale tunapopata magumu, na magumu yapo. Kutii mapenzi ya Mungu hata pale tunapopata magumu. Kubeba misalaba ya maisha. Misalaba ya maisha ni kama gani? Changamoto za maisha. Changamoto zipo, ni nyingi. Tunaishi na watu, tunaishi na familia, saa zingine tunaumizana sisi wenyewe, tunawakosea wengine. Changamoto zipo.
Juzi juzi nimekutana na mama mmoja amefika kwa ushauri, alikuwa ameumizwa sana na jirani. Tunaishi na watu, saa zingine tunawaumiza wengine na tunawaumiza kwa kujua ya kuwa tunawaumiza. Tunafahamu tunawaumiza, na tunayofanya saa zingine ni kwa makusudi. Mama huyo alikuja akasema, kwa miaka 3 mimi sijajongea kwa meza ya Bwana kwa sababu siwezi. Mtu amenikosea, imeniumiza roho, hata kikundini siwezi sali. Siwezi sali, anasema hivi. Aliumizwa na jirani. Alimuumizaje huyo jirani? Jirani amekuja kwa upole. Kawaida wakati tunahitaji kitu kutoka kwa mtu au watu, tunakuwa wapole na wazuri na tabasamu, hata tunaweza piga magoti. Amekuja, mama, kuna shamba hili hapa, naona haulimi. Je, naweza chukua hii sehemu kwa mwaka moja tu, mwaka moja tu, nilime, nipande mahindi na viazi mwaka moja. Yule mama mwema akakubali, akasema ni mwaka moja. Haya, sawa basi, wewe hata sitakulipiza, hautalipa chochote. Jirani akaja akalima, akapanda mahindi na viazi, akavuna. Lakini baada ya mwaka huo yeye mwenyewe akajipatia ruhusa, akarudi kwa lile shamba tena, akalima bila kuomba. Yule mama ambaye alikuwa amemkabidhi mara ya kwanza akashangaa, si ulikuwa umesema tu ni kwa mwaka mmoja, sasa mbona tena umerudi? Ni vipi tena? Ulisema mwaka mmoja. Yule kumuongelesha tena asema, nitalima, hakuna kitu utafanya wala hakuna pale utanipeleka. Mama yule mpole na ni mdogo mdogo, haezi pigana na jirani, haezi lazimisha. Nikamuuliza, mbona hukwenda kwa mwenyekiti wa kijiji kama mwenzangu, mbona ukwenda huko kushtaki? Kasema hakuna haja. Niliona hakuna haja ya kupelekana na kushtakiana, nimwachie tu. Lakini aliumia, aliumia sana mpaka akashindwa kumsamehe. Na wengi wetu tuna hizi changamoto, majirani tunatendeana mambo, hata saa zingine kwa familia pia kuna mambo ambayo tunawafanyia wengine, tunawaumiza, tunashindwa, mbona fulani haendi kupokea, na yeye ni Mkristo amebatizwa, pata kipaimara, saa zingine pia amefunga ndoa, sababu amebeba watu kwa roho. Changamoto za maisha ndio hizo changamoto. Tunafanyia watu wengine nini? Tunawafanyia nini jamii? Changamoto, maumivu ya roho. Kulikuwa na, tunasema kwa wale wanaenda masomo katika vyuo kusomea walimu, pengine wengine wanaenda kusomea uuguzi, udaktari, pengine makatekista pia wana hiyo nafasi. Baada ya mwaka moja au miwili wanapata ruhusa ya kufanya nini? Kwenda kufanya mazoezi ya yale ambao wamesomea. Kama wewe unasomea walimu, kuna wakati fulani tunaita teaching practice, kwenda kufanya mazoezi ya kufundisha katika shule. Kama ni nesi pia vile vile madaktari wanasoma miaka kadhaa wanapata nafasi. Nimepitia story moja juzi, naambiwa hata ulimwengu wa shetani huko, yule ibilisi, kuna wale ambao wanasomea mambo ya kuwapotosha watu, kuwapeleka watu jehenamu.
Kuna masomo yake, ni hadithi, pengine ina ukweli wake. Na katika hiyo hadithi tunaambiwa ya kuwa kulikuwa na ibilisi watatu waliitwa na shetani. Mmoja mmoja shetani akawauliza, mnaenda sasa kufanya mazoezi kule ulimwenguni? Akamwita wa kwanza akamuuliza, wewe utafanyaje hiyo kazi yako au mazoezi hayo utayafanyaje? Akasema, mimi nitawaeleza watu ya kuwa Mungu hayupo. Nitawaambia nini? Mungu hayupo. Shetani akamwangalia akamwambia, wewe, binadamu anajua ya kuwa Mungu yupo. Ni kama wewe na mimi tunajua Mungu yupo. Tumeona maajabu ya Mwenyezi Mungu, tunamuona Mwenyezi Mungu kila siku, anatuonekania kila siku, tunasali, tunamwabudu. Akamwambia huyo, hapo hautaweza. Wanajua binadamu, asilimia kubwa ya wanadamu wanajua Mungu yupo. Kwa bahati mbaya, kuna watu ambao wanaishi kama ambaye Mungu hayupo. Kuna watu ambao hawaabudu, hawaendi jumuiya, hawaendi kanisa, hawasali, wanaishi kama ambaye hawatahukumiwa, ni kama ambaye Mungu hayupo. Lakini asilimia ndogo, wengi wanajua na kufahamu Mungu yupo. Wa pili naye akaitwa, akamwendea shetani. Shetani akamuuliza, wewe hii kazi utaifanyaje? Akasema, mimi nikienda huko nitawaambia wale binadamu ati jehanamu haipo, hakuna ahera, hakuna moto, hakuna mtu atateketea, watu wote wataenda mbinguni, hakuna kwenda motoni. Shetani akamwangalia akamwambia, wewe, watu wanajua jehanamu yupo, na iko mifano kabisa ambayo inaonyesha na wanajua ya kuwa jehanamu ipo. Angalia vita vya dunia, angalia chuki katika familia, angalia chuki katika jamii, angalia chuki katika taifa, angalia vile watu wanavurugana, wanajua jehanamu ipo. Huo ni mfano. Watu wanauana usiku na mchana. Angalia utoaji wa mimba, watu wa mama wanatoa mimba, wanaua na ni kuua. Hiyo ni saini, ni ishara ya jehanamu. Wanajua ya kuwa jehanamu ipo, sababu wanaona matukio ya ulimwengu ni mfano. Sababu tunaishi kama ambaye tayari sisi tuko jehanamu, tunauana usiku na mchana, tunahangaishana, na inaanzia kwa familia, inaanzia kwa jamii, inafika kwa taifa. Tuendelee kumuomba Mungu tuwe na amani na tuwe na upendo. Kwa hivyo shetani akamwambia, hapo hautafaulu, wanajua jehanamu. Watatu akaenda akasema, aliulizwa na shetani, wewe utafanyaje hii kazi? Akamwambia, unajua nini? Mimi nitawaambia yekuwa kuna wakati, muda upo, kuna wakati nitawaambia hakuna haraka, hakuna haraka. Nyichukueni muda wenyu mle, mnywe, mstarehe, piga starehe. Ndiyo makatekista wenzangu na mimi na mapadi tunawakumbusha. Kwa mfano, wale wako kwa uchumba wanatuambia nini tukiwakumbusha funga ndoa? Wanatuambia nini mwaka ujao? Oh, bado kuna muda, bado kuna wakati, hakuna haraka. Wewe ukimwambia katekista au mwambie padri ati bado kuna wakati nitafunga ndoa mwakani, unajuaje ya kuwa mwakani wewe utakuwa? Shetani alimwambia, na alikuwa mwanamke huyo, Ibilisi mwanamke, akamwambia wewe una akili sana, Nashindwa kwa nini haweleka mamilioni na mamilioni ya watu jehanamu, na wengi wetu sisi hatuna haraka. Enda kitubio. Nitaenda mwezi ujao. Kitubio si hata kwa amri za kanisa tunaambiwa angalau mara moja kwa mwaka. Kuna haraka. Nitaenda wakati wa nini? Wa Kwaresima. Wengi wetu tunaelekea jehanamu sababu tunadhani tuna wakati. Muulize yeyote yule ambaye hana haraka ya kuweka mambo sawa sawa, sababu anasema nini? Mwakani, au bado sijui napanga hiki na kile. Wengi wetu tunaenda jehanamu sababu tunadharau, tunadhani ya kuwa tutaishi milele na milele. Amina. Hakuna atakayeishi milele, hatujui siku wala saa. Na huyu mwanamke huyu alipongezwa na shetani, sababu wengi wanapotea, sababu wanadhani kesho bado watakuwa hai. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndio wengi hapa tunasema kuna wakati, kuna muda upo, utashangaa. Sio wengi wetu ambao watakuwa na bahati ya kumuita padri sababu ya mpato au kuungama dhambi dakika ya mwisho, sababu hatujui, hatuna habari. Hujui siku wala hujui saa, wakati muda wako utaisha. Tuna changamoto na nyingi ni sababu ya ulegevu wa mambo ya kiroho, changamoto na maumivu ya kuumizana, kutesana, na pengine pia tuna changamoto za magonjwa na upweke. Kwa imani na matumaini tuvumilie. Kuona mateso sio laana. Wengi tumewazika, tumezika Makanjaula. Kuna yule mzee alikuwa ameumia kwa miaka mingi, ugonjwa wa saratani. Ikisa pia tulimzika mzee mwingine alikuwa amevimba tumbo sana, ilikuwa ni ugonjwa gani? Na juzi pia pale Salim tumemzika mama moja aliumia kwa muda mrefu sana. Magonjwa yapo, lakini wakati nahubiri katika mazishi nawaambia walipitia mengi, walipitia mateso ya magonjwa, lakini sio laana, ni msalaba umepewa. Sio laana, bali ni njia ya neema ya kuelekea katika uzima wa milele. Sio laana. Ukiumia kama ni magonjwa, ni neema, ni njia ya neema yako hiyo. Tunapoyaunganisha na mateso ya Kristu yanakuwa ni neema, na alipitia mateso Yesu Kristo. Namba 4, msalaba ni chanzo cha uponyaji na ukombozi. Chanzo cha uponyaji na ukombozi. Kwa nini nasema hivi? Katika msalaba tunapata yafuatayo. Kwanza, tunapata nguvu ya msamaha. Tumetaja mbeleni nguvu ya msamaha, sababu alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako wewe na mimi. Tunapata nguvu ya msamaha. Tunapata pia uponyaji rohoni kama una imani. Na msalaba unaweza fanya maajabu mengi sana. Kama mmesoma hadithi za watakatifu, sisi ni wa Benediktini, ile cover ya tairi imeandikwa maandishi ya Kiitaliano yanasema, msalaba mwema uwe mwanga wangu. Benedikto aliamini msalaba, na unasema msalaba ule wa Benedict, Mtakatifu Benedikto, una nguvu zaidi. Unaweza inulia hivi hata shetani au mapepo yatoke. Unaleta uponyaji wa rohoni. Na kuna maajabu mengi yamepitia, tumeyaona kupitia msalaba. Kuna wale ambao wanatoa pepo, wengine wanabeba msalaba tu wakienda kutoa pepo, na hicho ni kipaji ambacho sio wengi wanacho.
Wanabeba wakienda kuwaombea wale wanasumbuliwa na pepo, wanabeba msalaba, unaponya. Tunapata pia amani ya moyo na tunapata uzima wa milele kupitia msalaba. Kwa sababu ya msalaba tunapokea sakramenti zilizotufungua milango ya neema. Tunasema ubatizo, tunakufa na kufufuka naye Yesu Kristo. Katika Ekaristi tunapokea mwili na damu ya Kristo. Na katika upatanisho, sakramenti ya kitubio, tunapata nini? Msamaha. Namba 5, imebaki mbili tu, sichoke. Msalaba ni wito, ni wito wa utume. Yesu alisemaje? Ukisema wito wa utume, tukumbuke vile Yesu alisema katika Luka sura ya 9 mstari wa 23, alisema, mtu akitaka kunifuata, ukitaka kunifuata ajikane mwenyewe, auchukue msalaba wake kila siku, kila siku, sio siku moja tu, lakini kila siku anifuate. Hivyo msalaba unatuita kufanya nini? Unatuita kuishi maisha ya kujinyima, maisha ya toba. Sijui tunangoja tu mpaka Kwaresima ndio tunafunga. Tunaambiwa wote kati ya miaka 14 hadi 60 takiwa ujinyime. Jinyime kitu, jinyime chakula kama unaweza. Kama umepitisha miaka 60, hapana, sio lazima. Na kuna wengine ambao wanatumia madawa. Kuna wale wana kisukari, kuna wale wana ugonjwa wa moyo. Saa zingine lazima ule ndio ufanye nini? Umeze vile vidonge. Kwa hivyo kujinyima ni maisha ya Kikristo. Kujinyima, kuishi maisha ya kujinyima. Tunaweza jinyima raha, tunaweza kujinyima mambo tofauti. Tunasema kwa ajili ya imani yangu, acha nijinyime kitu, nijitese mwenyewe, na baraka inafika hivyo. Msalaba unatuita kutenda mema hata pale ambapo si rahisi, na saa zingine hata kutenda mema inabidi kujinyima wenyewe raha zetu, kujinyima starehe. Tunaambiwa tenda mema hata pale ambapo si rahisi. Saa zingine kweli sio rahisi, lakini ni vyema kujinyima na kutenda mema. Pia msalaba unatuita kushuhudia imani kwa ujasiri. Imani, tushuhudie imani yetu. Sasa kuna kitu ambacho nimeongea mara nyingi na makatekista wamesikia haya, sababu tunaambatana nao. Kuna kitu mimi huona saa zingine sisi Wakristu tunakosa kushuhudia imani yetu kwa ujasiri. Na nimeona mara nyingi kuna nafasi mbili. Kuna misa ya harusi na misa ya mazishi. Tunaweza kuwa na Wakristu wengi, ikifika wakati katekista nauliza ni wangapi watajongea meza ya Bwana, ni wangapi watapokea. Hata wale ambao tunawafahamu hupokea, wanakosa kuinua mkono. So mimi hujiuliza kila siku, na tumeulizana mara nyingi, kwa nini wakati wa mazishi tunakuwa na misa ya kuomboleza, Wakristo wetu wanakosa ujasiri au kuonyesha ushuhuda wao wa imani yao? Kwa nini? Ni aibu tunaona? Ni haya tunaona ama vipi? Mara nyingi unaona kanisa imejaa, Wakatoliki wetu wamejaa, na wengi huwa wanapokea, lakini ikifika hiyo misa, na sio mara moja, nimeona katika karibu kila kigango, katika misa ya mazishi wengi hawapokei. Kwa nini? Sijui ni kwa sababu kuna ndugu na dada na marafiki wa madhehebu mengine Au kuna watu wanatufahamu sana, wanatujua mambo yetu. Tunasema sitaki anione nikienda kupokea, najua mimi nimefanya hili na lile. Inatokea na mimi inanishinda sana. Mbona hatuonyeshi imani yetu? Saa zile inatakiwa tuonyeshe wazi. Hata saa zingine unaona wengine wanapeana sababu tu, watasimama nje, wanangoja misa iishe waende wakazike, lakini hawataingia katika kanisa. Na ni Wakatoliki wetu. Kwa nini tunakosa kuonyesha ujasiri wa imani yetu? Huo ni msalaba. Kushuhudia imani, tunaitwa wote kushuhudia imani kwa ujasiri. Na leo mmeonyesha. Wale ambao mmetembea na huu msalaba kutoka kule tuliupokea Makanjaula, jumuiya tofauti, huo ni ujasiri. Mmeonyesha imani na muendelee hivyo hivyo. Ina heshima kubwa, msalaba una heshima. Tuendelee, tusikate tamaa kuonyesha ujasiri. Mwisho kabisa, namba 6, msalaba unatukumbusha kuishi upendo wa msamaha. Namaanisha nini? Yesu aliwasamehe hata waliomtesa. Na alisema nini? Alisamehe. Alisema, Baba, uwasamehe kwa maana hawajui watendalo. Kwa hivyo msalaba unatukumbusha kuishi upendo wa msamaha, na alituonyesha akiwa msalabani pale yeye mwenyewe, sema hawajui wanalotenda. Baba, uwasamehe kwa maana hawajui watendalo. Tasoma hiyo kwa Luka 23 mstari wa 34. Hivyo kumalizia, Mkristu anayeheshimu msalaba, na sisi wote sababu tupo hapa tumeonyesha heshima yetu na tutaendelea kuonyesha heshima yetu, lazima awe mtu aina hii. Namba 1, mtu wa amani. Kuwa mtu wa amani, kuheshimu msalaba, onyesha katika ile amani ambayo unaleta kwa nyumba yako, iwe nyumba yako iwe nyumba ya amani. Lazima awe mtu wa upendo. Sote tunajua kupenda, na hata tukipendwa tunafahamu ya kuwa tumependwa. Ukiwa mtu wa amani, watu wataona wewe ni mtu wa amani. Bila maneno mengi. Ni mtu wa moyo safi. Hiyo ni heshima ya msalaba. Na mwisho ni mtu wa msamaha. Kwa hivyo amani, tuombe sana, tuwe watu wa amani, watu wa upendo, watu wa moyo safi na msamaha. Tumsifu Yesu Kristo.